Bana, ukisikia mtu ameng'ang'aniwa kama ruba, basi ni Kigogo pamoja na Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz ameng'ang'aniwa na Kigogo kama ruba. Mtazamaji wa Bongo Super Media, kutokana na kauli ya Ommy Dimpoz pale alipokuwa akizungumza na Diamond Platnumz kwenye gari. Hizo ni kauli tata kweli kweli ambazo alikuwa akizungumza, zimemkera sana sana Kigogo. Sasa Kigogo kaamua kuandika ujumbe mzito kweli kweli kwa Ommy Dimpoz, lakini pia akapost picha hii. Kigogo kaandika ujumbe gani kwa Ommy? Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media, na bila kupoteza muda. Katika ukurasa wa Instagram wa kwake Kigogo 2014 kaposti picha hii ya Ommy Dimpoz amevaa nguo zinataka kufanana na za kike, alafu akaandika hivi: hatunaga tamaduni za mapenzi ya jinsia moja, tungekuwa na furaha sana. Huyu mpuuzi angepotea tu kile kipindi, lakini hatuwezi kupoteza muda kwa ajili yake. Huenda Sodoma na Gomora inaweza kuanzia hapa. Tusife moyo, wapenda haki. Hiki ni kipande tu cha takataka, muda wowote kitaingizwa kwenye dustbin. Tuwe wavumilivu tu. Mwisho wa kunukuu. Kwa maana yake hapa Kigogo kamaanisha kwamba katika nchi yetu hii ya Tanzania kuna tamaduni ya mapenzi ya jinsia moja. Hapa amemposti huyu bwana Ommy Dimpoz na picha hii ya ajabu kweli kweli. Du. Na hizi ni taarifa ambazo mara kadha wa kadha watu kwenye comment chini ya posti ya Ommy Dimpoz wanaandika kuhusiana na habari hizi, kuhusiana na mapenzi ya jinsia moja, mapenzi ya jinsia moja. Yani umekuwa ni kama wimbo katika comment za Ommy Dimpoz pale katika comment section. Mtazamaji wa Bongo Super Media, hii imekuwa hatari kweli kweli. Wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho Kigogo kiandika? Je, kina ukweli ama tu anazusha? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.